Mwanangu, yani kuna kitu nataka tukiweke sawa. Sawa. Yani Alex,
Mm.
yani imagine unatakiwa usafiri kutokea Dar, sawa, uende Masasi Mtwara, kutoka Masasi uje Mbamba Bay ulale Mbamba Bay.
Eh, ndio ndio. Mm. Mm. Eh,
Masasi umelala, Mbamba Bay umelala, unatoka Mbamba Bay unaenda Kitulo, Makete ndani ndani huko porini huko hata kueleweka.
yeah. Mm. Mm.
Tutoke Kitulo tuje Chimala, Chimala tuende Lupembe, Njombe huko ndani ndani huko.
Mm.
Tutoke Lupembe tutafute Ifakara kuja Udzungwa, tulale Udzungwa. Kutoka Udzungwa tuende tukatulie Mikumi,
Mm.
tunapoa Mikumi siku mbili, tunarudi zetu Dar. Safari kama siku 10 hivi.
Mm.
Alafu kikubwa kwenye safari ambacho one of the biggest objectives ni kula bata.
Bata.
Hilo ni bata. Keyword ni bata.
Bata.
Kutalii nchi unajua ni kula bata.
Mm, uhakika.
Kutalii ni kula bata. Kusafiri ni kula bata. Kukutana na watu wapya ni kula bata.
Kula bata, ya.
Yani kula bata. Lakini kuna shughuli shughuli zingine pia za kusaidia jamii na hapa na pale.
Ya, ya.
Of course kwa sababu tunaenda sehemu ambazo
Ya.
kwa hiyo unatakiwa upeleke zawadi.
Zawadi.
Kwa yes. Sasa imagine hizi sehemu zote unatakiwa ule bata heavy, yani uenjoy yani. Ukifika kutoka Dar unafika zako Masasi unakula bata usiku na enjoy yani.
Mm.
Kutoka Masasi unakuja Mbamba Bay una enjoy yani.
Enjoy.
Yani wewe safari nzima, safari yako nzima ni wewe usiwaze kuhusu sijui timsosi, sijui nitafanya nikifika, sijui nipike, sijui nitalala wapi. Yani wewe exactly unawaza raha.
Wewe swala ni kuwaza raha tu yani. Unawaza raha tu.
Yani wewe waza kula bata kwamba mimi na drive gari yangu hapa nakula bata, nakula mziki na enjoy, nafika sehemu fulani.
Mm.
Hiyo sehemu ninayofika kila kitu kiko organized, yani mimi siwazi, ni sehemu ya kulala hii hapa hivi hapa, tuendelee kukula bata.
Nafika. Ya. Mi nafika tu pa kulala hapa.
Yani keyword ni bata.
Bata. Bata.
Sasa logistics ya kula bata kote huko, ule bata Masasi, ule bata beach, Mbamba Bay pale beach ya Ziwa Nyasa, unakiwasha yani properly yani, unajua ile ile, yani naamka asubuhi naingia porini tena huko, sijui kuna sehemu inaitwa Ludewa huko katikati, nako tunalala, sababu hiki kipande chote ni off road cha kutoka Mbamba Bay mpaka Kitulo, tunakata off road pale, kuna kama kilomita kama 280 na kitu hivi, lazima tulale njiani, sababu barabara ya vumbi.
Ya. Ile ile yani. Eh. Ndio. Eh. Mm. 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 Eh.
Tukilala mbugani penyewe popote pale tunakiwasha tena.
Bata.
Sasa tukitoka hapo katikati tunatafuta wapi?
Eh.
Kitulo, Makete huko kuna baridi kidogo, tunakiwasha na kwenye tena.
Eh. Yeah, bata.
Alafu pale tunapora usiku kusubiri kwamba asubuhi tuingie mbugani. Si kuna mbuga ya nyama ya Kitulo pale?
Mm, kula.
Of course tunaingia Kitulo, tuna cross Kitulo yote, tunapiga zetu picha, tunakula bata. Kama kawaida, keyword ni bata. Hata kama mpo kwenye motion ni bata.
Bata. Bata.
Tunafika Chimala, Chimala tunaweza tukasaidia kidogo wananchi wa kule nini nini, hapa na pale nini fresh.
Baraka nini sasa?
Baraka, lazima tutoe zawadi kidogo. Tutoa zawadi kutoka pale.
Eh, kwa watu.
Tunaunga mpaka wapi? Lupembe. Kwa hiyo tunakuja Makambako tukitoka Chimala.
Mm.
Tunakuja Makambako, Lupembe, tunalala. Sawa? Sasa story inaanzia hapa.
Mm.
Hapa Lupembe hamna mtu ashaye kufika. Kuna wanetu wameshafika wanasema ni sehemu sio mbaya, ile route inapitika. Safari inaanzia hapa sasa.
Mm.
Kutokea Lupembe mpaka Ifakara.
Mm.
Sawa? Hii route mwanangu inapitikaga nasikia mara moja tu kwa mwaka kipindi cha kiangazi.
Mm. Yeah.
Ikinyesha mvua hii barabara haipo.
Tiki.
Ehe. Sasa the tricky part ni kwamba data ambazo tunapata hapa ni kwamba kuna kilomita 180 mpaka 200.
Mm.
Lakini sasa hakijulikani kikoje, ila kwa kipindi ambacho tunaenda njia itakuwepo.
Mm. Yeah.
Na hapa ndo Offroute.
Mm. Fruit yenyewe ya.
Ndo Offroute yenyewe, yani hapa ndo Offroute inapoanzia hapa kwamba hii kipande lazima uwe una kipande ambacho sasa hapa tutaenda kwa hapo, hiyo ndo Offroute yenyewe sasa.
Mm.
Tunakivuka zetu hicho kipande, hesabu zina suggest kwamba tutapapita vizuri.
Yeah.
Kana kwamba ni Offroute. Anaweza akatokea mbele, akatokea mloka siku ile, lakini anyway tutapita hapo. Tukitoka tunakuja kulala Ifakara, milima ya Udzungwa.
Mm.
Milima ya Udzungwa pale tunapoa tena.
Yeah.
Siku tunakiwasha.
Again, keyword ni ukiwa
Nikiwasha ni bata.
bata, kula bata, nalala. Yaani usiwaze sijui msosi utakula nini, yani kila kitu kipo mwanangu.
Sio jambo yani.
Unataka sijui fresh, unataka sijui kitu fulani, yani wewe ni kupulu tu mwanangu, sawa?
Unajua. Mm.
Unataka kitu gani baba? Mimi cocktail hii hapa mwanangu.
Yeah.
Nataka nini? Hii hapa. Nataka hii hapa. Ushindwe wewe. Yani enjoy kwanza.
Eh,
Hivyo. Yaani bata la design hiyo, kwa sababu ndo bata. Haya, tulale Udzungwa, tuamke asubuhi tutembee Udzungwa. Sawa, lazima tuangalie wale chimpanzee wale.
eh,
Kuna nyani wakubwa kishenzi Udzungwa.
mm.
Tuangalie, hebu tupige nao selfie kidogo.
Eh,
Kwa sababu unapokuwa unashuka Udzungwa ndo unakuja Mikumi, unajua eh?
eh, yeah.
Ndo unakuja Mikumi. Kwa hiyo tunashuka Udzungwa siku nzima, tunakuja tunapoa Mikumi pale jioni.
Ndio, ndio.
Kwenye campsite moja hivi. Tukipoa Mikumi pale, tunakiwasha.
Bata.
Tena.
Mm.
Sasa tunakiwasha tena. Alafu ile campsite pale Mikumi ina eneo kubwa kishenzi ambapo tunaweza kufanya hata mashindano ya magari.
Mm.
Kama ka stage fulani hivi karali hivi, tunaweza kufanya jambo pale.
Yeah.
Anyway, asubuhi tukiamka sisi tunaamkia Mikumi. Kwa hiyo tunaweza tukakiwasha tena asubuhi.
Mm. Mm.
Alafu ndo tukatembea mbuga nzima ya Mikumi we, jioni tena tunarudi pale pale.
Yeah.
Tunakuja kukiwasha tena usiku. Sasa cha mwisho mwisho hicho tunakiwasha tena usiku, asubuhi tunatafuta zetu Dar.
Mm.
Tukifika tu Dar mwanangu inakuwa ni tarehe 28, tarehe 29 Idi, sijui Idi, sijui Maulidi, kuna event pale.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni bata inaendelea tena na damu.
Bata mwendelezo wa bata.
Exactly. Sasa mtu anakuja na complain anasema milioni 1 ni nyingi.
Mm.
For all that trip milioni 1 ni ndogo kinoma mwanangu.
Mm. Yeah. Sana.
Kinoma, yani kinoma ni ndogo kishenzi. Yani guys, huu ndio muda wa kujoin Offroute sasa hivi. To be fair. Kwa sababu yani baada ya hapa yani itakuwa milioni 5, 10 mpaka 50 yani. Kwa sababu wewe jiulize kitu kimoja. Tukishaimaliza Tanzania, unafikiri tutaenda wapi? Tunafikiri tutaenda wapi?
Yeah.
The sky is the limit mwanangu, tunaweza kwenda sehemu yote.
Yeah.
Yeah. Sasa imagine tutoke hapa mwanangu mpaka South, afu like mwambie mtu atoe milioni 3, like no.
Yeah.
Tunaweza kutoa milioni 20 huko au 50, who knows? Anyway, point is mwanangu.
The point yani ya kuvimba ni kuingia uone utamu.
Yeah. Uone, sababu hiki sio kitu cha kila mtu.
Mm.
Hii ni kitu cha watu wachache sana. Very few people. Kwa hiyo wewe usipokielewa it's totally understandable. Yani ina make sense, inaeleweka, it's fine. Yani ila kwa mtu ambaye anataka ku experience hichi kitu na anafahamu value ya hicho kitu akiki-experience, mwanangu, yani ni story of a lifetime.
Noma sana.
We imagine sasa hivi almost 1 year later bado tunaongea stories za season 1 ya Offroute. Tunapiga story kama ilikuwa jana yani, kwa sababu ya season 2 ndo usiseme, yani like it's just kuna so many memories ambazo mnatengeneza wazee, ambazo it's just Imagine mwanangu, kuna watu sasa hivi ni couples mwanangu wamekutana Offroute.
Yeah.
Yani we are just waiting, na sio mmoja, wengi tu. We are just waiting for babies, yani like Offroute. It's like, this is Offroute.
Ah, see noma sana yeah.
Kwa yani, hivyo mwanangu. Ila tujaribu, inaweza kawa ni life changing. Yeah. So guys, package ndio zetu tulizoambia. Ukishindwa kabisa, yani kama basi wewe, kuna package ya autopilot ya 200,000. Sawa, unalipia 200,000 per person. Vitu vyako vyote unakuja navyo, njoo na camp gear zako nini, msosi wako, drinks zako, kila kitu. Sisi tutakava the insurance parts, medical breakdowns, nini, security we will cover. Ukilipa 200,000 per person, lakini na mafuta ni juu yako by the way. Alafu utaona, yani utaona Offroute inamaanisha nini. Like alafu maybe along hata katikati ya safari unaweza kubadilisha mawazo.
Yeah, ukajiongeza.
Yeah. Unasema, okay, ile milioni nafikiri sio hela nyingi sana. Anyway, see you guys, Offroute tulishaanza, kwa hiyo tutaonana. Tulikuwa tunajaribu tu kubadilishana mawazo na bwana Alex hapa kwamba
Mm. Alafu jambo zuri zaidi ni kitu kipya yani hakijaifanyika yani wapi yani?
haijai.
Mm. Yani wapi haijafanyika yani.
Kwa hiyo noma sana.
Yeah.
And cut.